Viongozi wa elimu wametoa wito wa mabadiliko makubwa kutoka kwa ujasusi wa kihisia EQ hadi ujasusi wa kimtandao VQ, wakisisitiza umuhimu wa tabia na maadili katika mafunzo na uongozi. Akizungumza katika kongamano la kila mwaka la uzamili linalofanyika katika chuo kikuu cha Daystar, naibu chansela wa chuo kikuu cha Daystar Laban Ayiro aliangazia mabadiliko haya kama hatua muhimu ya kuimarisha msingi wa maadili katika elimu. Ayiro pia ameibua wasiwasi kuhusu mzozo unaendelea katika mfumo wa elimu ya juu humu nchini, akiashiria matatizo yanayokabili taasisi kuu kama vile chuo kikuu cha Nairobi na chuo kikuu cha Moi. Amezitaja changamoto hizi kuwa ni janga la kitaifa, akisisitiza haja ya haraka ya uchunguzi wa kina na mageuzi kwenye sekta hiyo. Aidha, ametoa wito kwa Wakenya kuunga mkono mageuzi haya, akisisitiza kwamba elimu sio tu kipaumbele cha kitaifa bali pia ni swala la maadili na fahari kwa nchi hii ya Kenya.
I now call Professor Kivutha Kibwana for reflection. Thank you.
Beyond the finger pointing, beyond the blame game, that within this room, we do have minds and people who can change this country for good.
Look at our education space. Look at our pride, University of Nairobi, our pride, our second public university, University of Moi, and we can go on and on and on. It is not for any Kenyan to smile at the tribulations that have hit our two top universities. That is disaster for the country.
The banking model of education through which teachers deposit information in the minds of docile students is outdated because modern education must be a liberating force for societal transformation. Freire emphasizes education must be dialogic, praxis-based, humanizing, and liberatory.
I now call Professor Kivutha Kibwana for reflection. Thank you.